Mtazamaji wa Sajuki Online TV, leo tupo maeneo ya ofisi za mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, na lengo la kuweko hapa ni uapishwaji wa makatibu tawala wilaya ambao wameteuliwa tarehe 16 ya mwezi wa 3 2022 na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Makatibu hao wataapishwa na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi ambaye ni Mheshimiwa Idris Kitwana Mustafa. Mimi ni Sabra Salim Haris. Ungana nami mwanzo hadi mwisho ili upate kushuhudia uapisho huu.
Mimi Dr. Said Haji Mrisho naapa kwamba nitatumikia vyema kwa moyo thabiti Zanzibar katika kazi zangu za katibu tawala wilaya ya Mjini, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima mkuu wa wilaya, na kwa vyovyote sitatoa siri za serikali. Naomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Dr. Said Haji Mrisho naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar ikiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi na kutetea katiba ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Naomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Juma Abdallah Hamadi naapa kwamba nitatumikia vyema na kwa moyo thabiti Zanzibar katika kazi zangu za katibu tawala wa wilaya ya Magharibi A, na kuwa wakati wote nitamshauri kwa hekima mkuu wa wilaya, na kwa vyovyote vile sitotoa siri za serikali, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Juma Abdallah Hamadi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar ikiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi na kutetea katiba ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Sahim Harun Haji naapa kwamba nitatumikia vyema kwa moyo thabiti Zanzibar katika kazi yangu ya katibu tawala wilaya Magharibi B, na kuwa wakati wote nitamshauri kwa hekima mkuu wa wilaya kwa vyovyote vile, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za serikali, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Sahim Harun Haji naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar ikiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi na kuitetea katiba ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Naomba kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia leo kufikia hatua hii ya harakati zetu hizi. Lakini shukrani ya pili, naomba kwa niaba ya wenzangu tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa kutuamini tena kuendelea na majukumu haya. Kwa niaba ya wenzangu tunaahidi kwamba tutaendelea kufanya naye kazi pamoja na taasisi zote ziliopo ili kuweza kufikia malengo yote, sera na utaratibu wote uliowekwa.
Mwende mkasimame na maagizo na maelekezo ambayo kila leo yamekuwa ndiyo maelekezo ya serikali. Mwende mkaanze nayo hayo kama vipaumbele vyenu, hususan yale maagizo ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akitupa kila siku katika wilaya zenu. Lakini pili, mkawe msaada mkubwa kwa wakuu wangu wa wilaya. Nyinyi ndio wasaidizi wao namba 2. Kufanya hivyo mtakuwa mmetimiza ule wajibu wenu. Mwende mkafanye kazi hiyo, pamoja na kuhakikisha kwamba zile changamoto zote tunazotakiwa sisi kushughulika nazo kwenye jamii kwa kushirikiana na wakuu wenu wa wilaya, mwende mkazikamate hizo. Tatu, mkajenge mashirikiano. Sitegemei kusikia mtafaruki kati yenu nyinyi na mabosi wenu wakuu wa wilaya. Nyote nyinyi mmeteuliwa kwa minajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Mtazamaji wa Sajuki Online TV, nadhani umejionea ni jinsi gani makatibu tawala wilaya wameapa na jinsi gani wameahidi kutoa mashirikiano kwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Sajuki Online TV kwa siku ya leo haina la ziada. Shukrani zangu za dhati kwa mpiga picha Himid Omar Himid. Mimi ni Sabra Salim Haris, nikutakie siku njema. Kwa heri.